Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Package, ni Mishyy Mapenzi. Tumekutana tena katika kifurushi chetu basi cha mahusiano, cha mapenzi, cha ndoa, kujua kitu gani ambacho leo kimejiri. Na leo tutazungumzia vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya wakati uko kwenye tendo, yani iwe ni mwanamke ama iwe ni mwanaume, lakini especially kwa wanaume ndo watu ambao kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvifanya sana unapokuwa na mwanamke katika maeneo ya faragha. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vinapelekea baadhi ya wanawake kujisikia vizuri na baadhi ya wanaume kujisikia vizuri, alafu anakuwa yuko comfortable. Unajua unaweza ukaa huko kwenye sehemu ya faragha na mtu, lakini unakuta mtu wako yani hayuko comfortable, hayuko huru na wewe. Sasa hivi vitu ukivifanya vitasaidia sana kwa namna moja ama namna nyingine, wote mnakuwa kitu. So kabla ya kwenda kukutajia kitu gani ambacho kwenye Love Package unatakiwa kukifanya wakati uko faragha na mwanaume wako au mwanamke wako, napenda nikukukumbushe kwamba ikitokea katika swala la performance kitandani hauko vizuri, hakikisha unawacheki Power Booster kwa ajili ya kujiweka sawa. Either unataka kujibusti kwa mara moja ili kumpa mshamsha mwanamke wako, au unataka kujitibu moja kwa moja tatizo lisirudi tena. Hakikisha unawacheki ili waweze kukusaidia ni namna gani ambavyo unaweza ukaondokana na tatizo lako. Kwa wewe mwanamke ambaye una changamoto ya masuala ya uzazi, una changamoto hauna yani kile kiwango cha hamu ama hisia kiko chini, ama naweza nikasema una tatizo la libido, hakikisha unawacheki Power Booster, watakusaidia kupata mbadala wa tatizo lako na kufanya mambo yaende kama yalivyopangwa. Uenjoy kama ambavyo sisi wengine tuna enjoy. So twende zetu kwenye Love Package. Kama nilivyokuambia kwamba leo tutazungumzia vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ukiwa katika eneo la faragha. Jamani, unaweza ukaa katika eneo la faragha na mtu, lakini ni mtu ambaye anakuwa yani haujampata vizuri. Yani kama unavyoenda kupiga picha lazima, yani yule mtu ambaye anakupiga picha lazima ahangaike na wewe ili utoke vizuri. Sasa unakuta wakati mwingine mko faragha na mwanaume wako, mwanamke wako, lakini yani haumpati vizuri, hajiachii vizuri. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu hauvifanyi, lakini ungekuwa ni vitu ambavyo unavifanya basi ni swala dogo tu. Yeye anakuwa ni mtu ambaye anakuwa yuko open na wewe, sio mtu wa kujificha ficha, alafu anatoka pale akiwa ameshiba vile virutubishi ambavyo vinapatikana katika swala zima la tendo. Sasa ikitokea uko kwenye mahusiano, uko kwenye ndoa, basi sikiliza kwa makini. Je, ukiwa faragha na mwanaume wako, mwanamke wako, kitu gani ambacho unatakiwa kukizingatia? Na hata kama unakuwaga ni mtu ambaye hauridhikagi, unatoka pale ukiwa bado una shauku ya kufanya tendo, ama kwa lugha nyingine naweza nikasema unatoka pale ukiwa ni mtu ambaye haujafikishwa basi kwenye kilele cha tendo. Jaribu kufanya hivi vitu ambavyo nitakutajia. I hope utakaa sawa na vitu vingine vitakwenda kama wengine ambavyo vinawaendea. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ama kukizingatia ukiwa faragha, yani niko na mwanaume wangu hapa ama mwanaume yuko na mwanamke wake hapa, kitu gani ambacho unatakiwa kukizingatia ni mazungumzo yawe yanaendana na kile kitu ambacho mnakiongelea pale. Mfano, unakuta watu wamekutana faragha, lakini hawazungumzi mazungumzo ambayo yanaendana na masuala ya faragha. Kwa hiyo ukiwa faragha, kwa mfano mimi labda mwanamke uko faragha na mwanaume wako, acha kuzungumzia masuala sijui ya vikoba, yani kwenye kikoba sijui kikaenda kikarudi, mara sijui kuna mtu akadhulumiwa pesa, huko ni kuchoshana. Yani unaweza tena kumfanya mtu, yani tunaelewa maana ya kuchoshana. Mko faragha, unaanza kuongea vitu vibaya ambavyo vitamdisturb mwenzio, vitamuumiza mwenzio. Haya sio, yani haitokusababisha nyinyi kwenda kuenjoy ile performance ambayo kwa siku hiyo mnataka kuifanya. Kwa hiyo mnapokuwa faragha, mnapokuwa wawili kwenye mapenzi, zungumzieni habari zote zinazohusiana na mapenzi. Yaani ukiona hii habari inahusiana na mapenzi, izungumze. Unaweza kusema ni habari zipi ambazo zinahusiana na mapenzi, ama ni mambo gani ambayo yanahusiana na mapenzi. Kuna watu mkikutana na watu zenu mkiwa faragha, mnakuwa ni watu ambao hamwezi kuongea. Yaani Yani hata ile kuongea, yani kupiga story ile, unakuwa ni mtu ambaye hauwezi. Sasa kwa wakati mwingine tunasema upole ambao umepitiliza kwenye mapenzi ni ujinga, kwa sababu wewe haiwezekani kila siku mwanaume ni mtu ambaye anakusemesha wewe, anakusemesha wewe, asipokusemesha na wewe unakaa kimya. Au mwanaume ni mtu ambaye unaogopa kuongea na mwanamke wako. Utakuta mwanamke anaongea, anaongea, sasa yani wewe unakuwa haumpi ule ushirikiano. Yeye akikwambia hiki ndio unaitikia, lakini wewe hauna tabia ya kumsemesha. Sasa tunataka wote mnaokutana sehemu za faragha muweze kuenjoy, muweze kutamani tena kukutana faragha. Zungumzeni habari ambazo zinahusiana na swala zima la mapenzi ama mahusiano. Mfano, ukiwa faragha, muelezee mwanamke wako ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye mwili wake. Utamwambia kwa utaratibu kwamba yani tukikutanaga sehemu kama hizi huwa kuna kitu fulani na enjoy sana kwenye mwili wako. Yani napendaga tu kukiona kitu fulani, kukigusa, kukichezea. Ni miongoni mwa stori ambazo zinasababisha baadhi ya watu kuongeza performance kwenye tendo, kwa sababu yani mkiwa mko kwenye performance anasema yes, kumbe kitu fulani mwanaume wangu anakipenda, basi yeye atakiongeza mara mbili zaidi. Na mkiwa mko faragha, hakikisha hauzungumzi vitu ambavyo yeye anafanyaga mistake mkiwa kwenye tendo. Mfano, kuna watu wana tabia ya yani wakiwa faragha na wapenzi wao, yeye ni mtu ambaye anamsababisha mtu akasirike muda wote. Yani mtu wenyewe hata hujui, yani nakujaga tu basi, lakini hata hujui, haunikoshi vizuri. Ni story ambazo zitamsababisha mtu asiperform vizuri, hata kama alikuwa anataka kukupa kitu kizuri, show nzuri, ama tendo liwe kwenye ubora, hawezi akafikia kiwango cha ubora kwa sababu mazungumzo yenu hayajaendana na swala zima la kimapenzi. Kitu kingine ambacho mkiwa faragha unatakiwa kukizingatia, weka mawazo yako kwa mtu ambaye umekutana naye faragha. Jamani, kuna baadhi ya watu unakutana faragha na mwanamke wako au mwanaume wako, lakini sasa akili yako na mawazo yako hayako pale. Na hii huwa inawatokea wengi. Yaani mwanaume anaweza kukutana na mwanamke faragha, lakini mwanamke wako yeye hakufikiri. Utakuta anaanza kufikiria, yani hapa labda sio nimechepuka, mume wangu akijua sio itakuwaje. Yani hapa hela kikoba sina, sijui itakuwaje, unaona? Kwa hiyo automatic kile ambacho unakiwaza akili na mwili kitafikiria kile kitu ambacho wewe unakiwaza. Lakini ukiwa na mwanaume wako au na mwanamke wako, mawazo yako yaweke pale. Sasa hii kwa mtu ambaye labda hanaga nafasi ya kuenjoy kwenye tendo, haridhiki kwenye tendo, ili uweze kuridhika. Sasa hii ni njia ambayo itakusaidia wewe personal kufanya ufike katika hatua ya kuridhika. Weka mawazo juu ya mwanaume wako au ya mwanamke wako. Fikiria tu, kuna vitu vizuri mwanaume wangu ananifanyiaga, labda ananitoaga out, ananipeleka dina, ananipa zawadi, ananinunulia nguo nzuri, lakini kwenye tendo ananifanya na enjoy. Alafu kuna kitu fulani nakipenda sana kwenye mwili wake. Lazima utakuwa ni mtu ambaye una enjoy na unaridhika, kwa sababu akili yako inawaza mtu na kitu ambacho mnakwenda kukifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawasaidia sana baadhi ya watu ambao uwaga wakiendaga kwenye tendo wanaboreka, lakini ukiishi katika vitu viwili ambavyo nimekutajia, automatic tu utapenda kukutana na huyo mtu. Yani akikwambia tu njoo, tayari umeshafika. Au wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye hajakwambia, lakini utakuta unamwambia kwani baby hatuonani, tunakutana lini? Ni nini? Ni kwa sababu ulizingatia kuweka mawazo yako katika mtu ambaye unakutana naye na katika akili yake. Cha mwisho cha kumalizia, ili uweze kuenjoy tendo, tendo liwe zuri mnapokutana faragha, dear kakas, usimwache mwanamke avue nguo mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamsubiria mwanamke avue nguo mwenyewe, havui. Kwa nini? Wakati mwingine wanakuwaga na aibu, anashindwa kuvua nguo zake kwako yeye. Kwa hiyo ili tendo liwe zuri, uweze kumtoa aibu, uoga, kumfanya awe comfortable na wewe, hakikisha unamvua nguo zake, na hii itakusaidia sana mwanaume ambaye mwanamke atakuangaliaje usoni. I hope kuna kitu utakuwa umekipata kutoka kwenye Love Package kwa siku ya leo. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa zangu mbalimbali utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Ninachokuomba sasa hivi, kama umeshaangalia darasa hili, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yanakuja.